Bwana Simba Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Simba mwana, kama mimi mzee wako nilikuwa shabiki yako enzi zile unakuja Ngome Kongwe na kushabikia. Mimi nakuomba usikose kuangalia Vamba TV. Kwa kiukweli kwanza nashukuru umeliona hilo, na sio ya Harmonize peke yake. Nimefanya kazi na Young Lunya na Badesta katika nyimbo ya Nipelekee Moto. Nimefanya kazi na nyimbo ya Rosalie. Nimefanya kazi na Noeli Mwaipaya, Mipaka ya Bahari, kwa sababu hata katika vionjo vya dini nawapa. Zanzibar nimeshuti sana nyimbo za kasida, na nashukuru Mungu vile vile nimefanya kazi na Mbosso Khan, nyimbo ya Falling Love. Ukiangalia sana utaniona. Nimefanya kazi na Zuhura Zuchu, nyimbo ya Nisamee. Na nimefanya kazi na huyu nani Mario na Mbosso. Mario na Harmonize. Lakini kiukweli kama unavyosema, kujitoa ndo kila kitu. Unatengeneza kesho yako, unatengeneza njia yako. Hakuna kitu kinashindikana. Mimi sikuwa na ndoto kwa msanii, kumbe talent ninayo. Kwa hiyo nilijitoa na nikafanya. Hakuna kitu kinachoshindikana ambapo kwa mwanaume anaweza kufanya kitu chochote. Sema katika kitu ambacho kimeniumiza mimi sana, kinanisononesha, na tena nataka niwaambie Watanzania, mimi ni muigizaji, mimi ni mfanyabiashara ya kuigiza. Mimi Majaliwa Alifaki Maja Bei, mtoto wa Oysterbay. Mimi mtu yoyote ananiita kufanya kazi, mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Mimi Harmonize simjui, namuona tu kwenye nyimbo. Harmonize mimi sio mshikaji wangu. Mimi mabifu yao wenyewe mimi hayanihusu, mimi nataka kufanya kazi. Sasa mimi namwambia kama najua itamfika Diamond, kijana wangu. Umeelewa? Na Watanzania wasikie kwamba mimi wananinyima kazi kwa sababu wananinyima riziki na wananinyima mkate wa watoto wangu, na ili maisha yangu wanayakamata wao kwa sababu wao ni big brand. Wananinyima riziki kuniita kwenye project, na kuna watu na waona wazee wenzangu wanaoita mara nne nne. Ina maana maisha yangu wanayo wao, hawawatendei haki watoto wangu, ikiwa mimi ndo kazi yangu hii. Hii message send itawafika. Mimi kufanya kazi na ule mwamba sio kama mimi ndo brand yake. Mimi nilifanya kazi kwa kutafuta riziki. Yeye mwenyewe tulikutana location na nikafanya vitu vinavyohitajika, akapenda. Zikaja online kama hizi tukafanya interview, lakini hili jambo lilikuwa nalo moyoni, lakini nikasema nitakufa mimi, nitatapika ndani ya sanda. Leo nalizungumza hapa live katika ETV da 360. Kwa hiyo nasema hivi, mimi nakoseshwa, sio nyimbo zote mimi naweza kuhusika, lakini kuna nyimbo mimi inahitajika. Alafu mimi mwenyewe WCB naipenda. Ushaelewa bwana? Yaani mimi mpaka kuna posti zangu mimi, kuna picha mwanzo kabisa inazinduliwa ile. Sasa kwa nini sasa kama Mbosso? Mbosso ni kijana wetu. Mimi na asili ya Kindengereko, Mwarabu wa Kindengereko. Si ndio bwana? Mbosso kijana wangu, mimi napenda Zuhura yule, Zuchu nimemlea mwenyewe kwa Alinatu pale. Mtoto wa nyumbani. Hadi Jacobo mimi ni sister brother. Sasa nitachukia WCB au kama. Sasa inaniuma kwanza kitoa pini mpya mtu akimsema mimi naumia. Nimemlea kakake marehemu Omar Kopa, nimemlea Zuchu kakake mwingine Suma Kopa, kwa Alinatu nyumbani. Sasa kwa nini mimi nichukie? Sasa kama wananinyima riziki, mimi naamini sio yeye mkurugenzi. Simba, Machawa. Machawa anafelisha. Inaniuma sana. Nimepewa project na director Kenny. Yeye ndo ananipa haya mashavu kwa sababu ananielewa. Ananiambia akinipa kitu kimoja mimi nampa vitu vitano, mwenyewe anapenda. Alafu na hii cast yangu ndio inakubalika sana katika baadhi ya vitu, ndio cast inanibeba. Lakini kinachoniumiza mimi sijui kama yeye mwenyewe mkurugenzi wa WCB Diamond Sijui hawa machawa wake, kwa sababu mimi sipewi kazi WCB. Nilikuwa nimeshapigwa simu mimi nikacheza ile nyimbo ya tajiri. Nishakastiwa, nishapewa kila kitu, nishaelekezwa na nimepigwa simu kutoka Zanzibar. Kwa sababu meneja wangu mimi alidai never die pale WCB ana nguvu. Na yeye kule ni mdhamini katika WCB ya Zanzibar, katika ile office iko pamoja na Coconut FM. Na yeye ndio mtu ambaye ananiangalia, ananishauri, ananielekeza. Na mimi popote namshukuru. Na yeye nilimwambia bwana, mbona mimi kuna moja mbili tatu, akaniambia wewe ulicheza nyimbo na Harmonize. Sasa hii ndio ina maana mimi kucheza na Harmonize ndio ilikuwa tatizo. Nisiwe mnafiki, nizungumze ukweli. Kuna baadhi ya video unacheza, unatengeneza brandi, unakuza brandi, pesa unaipata mbele, unafungua network zote, kila kitu. Lakini kuna video zingine simple tu, lakini unapata hela ndefu. Nampa sana saluti Mwamba Young Lunya. Nampa sana saluti Young Killer. Niliokota hapo mwanangu. Nilikaa sehemu hapo. Nilitulia. Kwanza hasira zangu tu kwanza nilikanunua feni, nikaenda ndani nikajipepea. Kutoka hapo nikaenda kutafuta vidali. Nikatafuta kwanza vidali kama vinne vile. Sharifa kwanza nikalumbua, afu naangalia pesa nyekundu tu haziishi. Nampa sana saluti Mwamba Young Lunya. Niliokota Mwamba.